Yeah. Ah,
Sasa hizi.
ah. Hii dunia nimeamini ni shule ya kujifunza mengi. Hii dunia.
Kojo, kati ya huyu na huyu nani mzazi wako?
Mzazi wangu mimi ni huyu.
Kama mzazi wako ni huyu, kwa nini umeshindwa kufuata maelekezo yake?
Wewe unazungumza hivyo kama nani? Hali ya kuwa mimi huyu ni mke wangu na kichwa kwa tumboni kwake mimi ni mtoto wangu. Nina haki ya anaposhika uchungu kuhakikisha usalama wake unakuwa uko sawa. Na ndio maana niliamua kumnyanyua mke wangu na kumpeleka zahanati aweze kwenda kujifungua. Wewe una mamlaka gani ya kuja kunipiga yule aliyekuwa nimempeleka kule ni mke wangu?
UBAYA, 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 UBAYA.
Sikia Kojo, siku zote sikio hazidi kichwa. Ulipaswa umsikilize mama kwa mambo yote aliyokueleza, lakini umemkaidi. Kwa nini?
Lakini hata kama mimi huyu ni mke wangu, uwezo ukaninyanyua mkono na kunipiga mbele ya mke wangu, unanizajulisha kaka.
Lazima nikupige. Ni mpumbavu, lazima upigwe.
Mume wangu, hamna haja ya kugombana na shemeji. Mbona mimi ni mzima na sina uchungu wowote.
We kelele, ingia ndani. We anakuhusu? Waache wenyewe kwa ndugu kwa ndugu wenyewe wanagombana. We anakuhusu?
UBAYA, UBAYA, UBAYA. Oh, UBAYA, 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 UBAYA. Oh, UBAYA, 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 UBAYA. Eh, UBAYA, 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 UBAYA.
Pumbavu.
Yeah.
Sikia Kojo, usipende kupambania vitu visivyokuhusu.
UBAYA, UBAYA, UBAYA. Oh, UBAYA, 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 UBAYA. Oh, UBAYA, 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 UBAYA.
Kenge mmoja wewe.
Eh, UBAYA, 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 UBAYA. UBAYA, UBAYA, UBAYA. Oh, UBAYA, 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 UBAYA. Yeah. Ay, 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 ay. UBAYA, UBAYA. Ah, UBAYA, oh, oh, UBAYA.
Mbona siku ulikuja hapo ukawahi kuondoka?
Ingopo ungekaa.
Eh, ngoja nikwambie. Yaani yule boya sasa sumbo yake.
Eti boya. Boya kwako, unajua mwenye mali ni mwenye mali tu. Kwa hiyo unamwona boya lakini imagine ndo angenikuta pale.
Ngoja nikwambie. Yaani hata kama angeingia ndani asingefanya chochote mbele yangu mimi. We. Eh.
Kagoli, nimegundua uko serious na mimi. Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi akijaleta iko. Nauliza ule mpango wangu vipi? Kwa sababu naona muda unaenda na unaambii chochote.
Hiyo hela mimi nitakupa. Si unajua yule boya kapata kazi ya kubeba matofali kule mtaa wa pili. Anapata 300,000. Hiyo 300,000 hiyo mimi nitakupa 200,000.
Oh. Kagoli, sikiza nikwambie kitu. Naona umeniahidi tu kwamba utanipa au utaji lini. Nisikilize. Nakupa siku 3, jitahidi hiyo hela niipate.
Yeah, yeah.
Wewe mama si watu wewe. Wewe mwanamke wewe, wewe mpuuzi sana wewe. Yaani wewe, yaani chombo changu kinaingia ndani afu unashindwa hata kukikagua.
Mimi sikupokea mimi, alipokea mwanao.
Na yuko wapi kwanza?
Mimi kaniaga ameenda kwa mamake mdogo na anaenda kumaliza mwezi mzima kwa sababu mdogo wangu kanipigia simu ana shida na kukaa na mtu kidogo kumsaidia kazi.
Yaani mtoto anaondoka hata mimi taarifa nisipate. We mwanamke, sikiliza nikwambie. Naona hapa ushachoka sasa eh? Si ndio?
Jamani, mimi kaniambia kwamba amekuaga. Sasa mimi siwezi kujua. Mimi ameniambia amekuaga. Eh? Kwani una tatizo gani? Si yupo mwingine atakuja.
Mnazingua bwana. Ina maana chombo kinaingia ndani afu wewe usikague, inakuwaje?
Nakuamini.
Pia mimi ninakupenda. Yaani hata usijali. Mimi mwenyewe nitakupa.
200,000.
UBAYA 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 UBAYA.
Sawa.
Sawa. Na cha mwisho, tufanye mambo yetu yote, lakini hakikisha mshikaji asijue, kwa sababu unajua fika mimi naye ni maswaiba.
Kwani akijua atafanya nini?
Wewe mgumu kuelewa. Mimi na mshikaji tupo hivi kama pete na kidole. Sasa imagine akijua nitaweka sura yangu.
Ngoja nikwambie kitu, mbele yangu mimi hafanyi chochote.
Unajiamini sio?
Yaani ninajiamini. Yaani ninajiamini mpaka najiogopa. Hakika nakwambia mbele yangu mimi hafanyi chochote na hakufanyi chochote napokuwa mimi.
Haya. Sawa.
Hasa aliyekuazima baskeli ni nani hasa?
Si nimempa Kojo? Amekuja hapa bwana ana shida shida zake, sijui atakumpeka mkewe, sijui hospitali, sijui wapi. Basi ndio hicho kilichotokea.
Kwa hiyo hii safari mara ya pili sasa, maana mara ya kwanza aliazima kaenda hospitali, tena mara ya pili tena haya, huyo mkewe amejifungua.
Mimi nanihusu nini? Shida zake mimi hazinihusu. Mimi ninachotaka kujua chombo changu kiwe sawa. Kwanza huyu Kojo huyu. Huyu Kojo huyu ananitibua sasa. Sasa kashaanza kunitibua nywele, atafurahi. Mimi nilichotaka chombo changu na namfuata huko huko.
Baba si watu, hebu tulia basi.
Mimi nitulie nini na chombo changu kisha kwenda ovless?
Basi taratibu jamani, ongea na watu vizuri, sio kila saa kugombana.
Sitaki kuletewa puuzi mimi kwenye chombo changu.
Wewe ngoja uende ukapigwe huko, hata usiniambie.
Nitajua huko huko.
Halo.
Mama mdogo.
Eh.
Umefika wapi?
Mimi ndo nipo hapa nateremka hiki kibonde.
Mama mdogo rudi, sio urudi, sio uje huku nyumbani. Kwa sababu wakati tunampeleka tumefika njiani uchungu kakata tu ghafla, kwa tumemrudisha tupo nyumbani.
Hii inawezekanaje kwani?
Sijui, ndo hapa tumefika nyumbani.
Makubwa hayo. Basi sawa, acha nije kwanza huko nyumbani tuje kujua vizuri.
Ah, sawa. Aya.
UBAYA UBAYA UBAYA. Oh, UBAYA. UBAYA UBAYA UBAYA. Eh, UBAYA. UBAYA UBAYA UBAYA. UBAYA UBAYA UBAYA.
Mama.
Be.
Hivi swala la kaka Madudo nalichukuliaje?
Sikiliza nikwambie kitu. Melo, swala kakako nimeshamwambia sana. Ila kakako haelewi. Yeye amemwacha mtoto huko. Mimi mama yake nipo. Umeelewa? La kwanza, la pili, yule mtoto amezaa na mke wa mtu. Nimeshamwambia sana kakako. Amchukue yule mtoto amrudishe huku kwanza, mimi ile familia siitaki. Sina kabisa habari nayo ile familia. Ninachomtaka mimi mjukuu wangu. Sasa sikiliza kisirani ninachokwambia.
Shikamoo mama.
Marahaba za leo.
Salama tu, karibu sana.
Asante.
Shikamoo mdogo.
Marahaba, vipi hali yako?
Mimi namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Pole kwa changamoto.
Asante.
Karibu sana mama mdogo.
Asante baba. Haya, poleni.
Ah, tushapoa.
Sasa ngoja tukaongee kidogo.
Ah, sawa.
Kojo, hii imewezekanaje?
Ah, mama mdogo, mimi mwenyewe sielewi. Yaani mimi mwenyewe nipo katika sitofahamu kama wewe ulivyokuwa. Mimi nilikuwa nilitoka hapa nyumbani. Wakati nipo katika mizunguko yangu, nimemaliza mizunguko yangu nikasema ngoja nyumbani. Narudi nyumbani namkuta mke wangu yuko pale anagaragara. Yupo katika hali ya uchungu. Unaona? Ah, namuuliza mama yuko wapi na mama akatoka. Nikatoka.
Nikaenda kuchukua baskeli. Nikarudi zangu mpaka hapa. Sasa wakati narudi hapa namchukua mke wangu, nimemchukua kweli mpaka njiani kwenye tukiwa tunaelekea zahanati. Tupo kule mabondeni kabisa kule. Tunakaribia zahanati tu katika kijiji cha pili. Mke wangu uchungu unakata. Ananiambia yuko sawa na nguvu zake na akashuka kwenye baskeli.
Mimi ninachofahamu UBAYA tarehe zake za kujifungua zimeshafika. Hadi zimepitiliza. Sasa mnaponiambia kwa uchungu umemuuma afu umemkata, hii inanichanganya kichwa.
Kazi hii ni ya kwako wewe na kaka yako. Sina ninachokuhitaji hapa. Ninachohitaji mniletee mjukuu wangu. Nilee mwenyewe, bado niko hai. Namshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia kumuona mjukuu leo hii. Nataka mjukuu wangu nije hapa nikae naye. Sijui umenielewa?
Sawa mama, nimekuelewa. Nitafanya hivyo na nitamfuata huyo wifi nimuelekeze kila kitu.
Mtafute kaka yako na mwenyewe. Ninachotaka hapa nikiwakuta, nataka mjukuu wangu, sitaki kingine.
Hii dunia nimeamini ni shule ya kujifunza mengi. Hii dunia inawatesa wengi.
Naona nimewahi.
Umewahi. Umekuja muda mwafaka.
Sawa sawa.
Karibu ule baba.
Asante.
Mimi hapa nilikukumbuka. Nasema tutarudi saa ngapi?
Hata mimi nilikumisi mwenzio.
UBAYA, UBAYA, UBAYA.
Na wewe umepika sasa hivi ni mbona moto?
Wa
Una wivu.
Nimejua tu muda wako. Haya mume wangu niambie.
Safi.
Vipi ile hela ambayo nilikwambia nahitaji?
Najua miezi tayari, lakini ni mipango tu ya Mungu, enda mitihani tu midogo midogo tunapitishwa. Wewe mwenyewe unamuona yuko vipi, mwangalie vile alivyo. Yuko pale mwenyewe yuko sawa na nguvu zake anazo.
Kojo, hapa naona kuna mchezo uko sawa. Lazima kuna vitu vimeingilia kati hapo.
Mama mdogo, mbona umeenda mbali sana na imani? Acha kufikiria vibaya basi. Huyu michezo acheze nani? Mama, cha kufanya sisi hapa ni kumwomba tu Mungu aweze kumsaidia mke wangu aweze kujifungua salama salimini. Hii ni mitihani tu, kila mwanadamu anapitia. Kuzidisha miezi sio dhambi.
Imani potofu? Hivi wewe Kojo unataka kunifundisha mimi kama mtoto wa kiume? Wewe hujui lolote. Ila mimi nafahamu kila kitu kuhusiana na uzazi. Yule ilikuwa leo aende akajifungue, lakini uchungu umekata. Mwanangu kuna mchezo anachezewa. Nataka nikwambie Kojo. Dada yangu ananifahamu vizuri. Kwenye vipengele hivi sitaki masiala na mwanangu. Lolote litakalomfika mimi nitalia na wewe.
UBAYA, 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 UBAYA.
Mama mdogo, sawa, nimekusikia. Tuendelee kumwomba Mungu.
Acha tumpe nafasi huyo Mungu, afu tuone atatujalia kiasi gani. Ila likishindikana hili utaniona tofauti sana kweli.
Sawa, kikubwa mimi naamini subira tu. Kila kitu kitakuwa kiko sawa.
Ayo, yo, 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 UBAYA, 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 oh, UBAYA.
Ile bwana. Si bosi kasema mpaka tumalizie kazi ndo atuje.
Hivi mwanamume unajielewa wewe? Hivi unajielewa nakwambia? Nakuuliza. Eh? Wewe niambiaje? Ukirudi utanipa hela. Kimekuwaje? Hebu acha ugali hapo chini. Alafu hivi mwanamume gani ambaye hujitambui wewe?
Unaweza fanya mema wakakulipa UBAYA.
Eh? Mimi najua unakuja hapa na hela, unaletea mpua wako hapa. Mpua wako wa kazi gani huo? Eh? Hivi mwanamume gani wewe usijitambua wewe? Hivi kitu unaona utaenda? Kwa taarifa yako, kama unahitaji kuishi na amani hapa nyumbani pamoja na mimi, nahitaji hela. Na hulali humu ndani bila hela. Huli chakula hapa bila hela. Sijui umenielewa?
Hii dunia nimeamini ni shule ya kujifunza mengi. Hii dunia inawatesa wengi.
Sawa mke wangu, nimekuelewa.
Haya, kama umenielewa, nenda katafute hela. Toka ukatafute hela huko, unaniambia unaangalia nini? Niangalia nini?
Unaweza mpenda mtu ukafanya mengi na sio kwa UBAYA, akakulipa mabaya, usaliti, akakuacha pabaya. Sasa ufanye kipi? Kwako kizuri la kwao kibaya. UBAYA, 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 UBAYA. Yeah.
Dada, bora ulivyorudi kutoka kwenye biashara zako, maana hapa kati ulivyokuwa huko kuna changamoto zimejitokeza. Nilitamani nikupigie simu, ila nilihofia kukuweka roho juu dada yangu. Nikaona bora nikusubiri urudi kwanza.
Changamoto gani tena hizo jamani mpaka unataka kunipigia simu?
Nilipigiwa simu na Kausari hapa. Nipo mwenyewe nafanya kazi zangu, simu ikaingia. Kausari anipigia na ananiambia UBAYA anaumwa. Tena anaumwa uchungu. Nikaambia watangulie hospitali, mimi nitawakuta. Sasa kilichotokea, wanakaribia kufika zahanati, wanaiona zahanati ile pale, UBAYA uchungu ukakata.
We Amina, usije kusikia vizuri. Yaani ina maana wanaelekea kwenye hospitali, kabla hawajafika uchungu umekata. Inawezekanaje? Ile hali muda wake kujifungua ushafika.
Hata mimi niliuliza hilo swali dada.
Mungu we. Mwanangu UBAYA atakuwa anapitia changamoto kubwa sana. Yaani uchungu umshike, alafu mara ukate ghafla, ukizingatia miezi ishafika mpaka imepitiliza. Hivyo ushaikuona hichi kitu?
Nilichokifanya mimi nikamwambia Koja, unachokiongea mimi sikijui, lakini nakupa onyo, UBAYA ajifungue salama. Lolote likimkuta mimi nitalia na yeye.
Sikiza nikwambie mdogo wangu, ili swala ni zito, tena zito kweli kweli. Mimi na wewe tukilijadili hatuwezi kufika mwafaka. Ngoja mimi niende huko huko kwa UBAYA, nikajue mbivu na mbichi, nikajue mwanangu anapitia changamoto gani. Sio, umenielewa? Siwezi kukubali na kulikalia kimya. Ngoja mimi niende.
Dada, hebu kaa chini kwanza, usiwe na haraka kiasi hicho. Nakwambia hivyo kwa maana mimi nilivyofika pale kwa UBAYA kuna vitu nimeviona pale, kwa panaonekana kwa papo sawa kabisa. Yaani maisha wanayoishi wale watu ni maisha ambayo sio mazuri. Dada, UBAYA anahitaji msaada, kwa hiyo usikurupuke.
Mwanangu UBAYA angenisikiliza mimi, yote asingemkuta. Najua kabisa yuko katika mateso makubwa sana. Sasa basi, mimi kama mzazi siwezi kulifumbia macho hili swala. Mimi nataka niende kwa UBAYA nikamuulize mwanangu ana changamoto gani, ili mimi na wewe kama wazazi tujue jinsi gani ya kumsaidia. Sio, umenielewa mdogo wangu?
Dada, hayo ndo maisha aliyochagua mwanao UBAYA. Sisi kinachotakiwa kikubwa ni kujua namna ya kumsaidia tu na kumtoa kwenye mtihani aliokuwa nao. Lakini mambo ya mfumo wa maisha yake hatutakiwi kabisa kuingilia.
Ni kweli. Ila yeye ndo atakuwa anajua changamoto anazozipitia, na ndio maana nikamuulize yeye. Nikishajua kwake, afu tutajua tamsaidiaje. Ngoja mimi niende.
Sawa, nenda.
Haya.
Hii dunia nimeamini ni shule ya kujifunza.
Ila kuwa makini dadangu, mambo yasiyo mengi huko.
Usijali, ni amani tu mdogo wangu, au usijali.
UBAYA, UBAYA, UBAYA. Oh, UBAYA, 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 UBAYA. Oh, UBAYA, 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 UBAYA. Eh, UBAYA, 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 UBAYA. UBAYA, UBAYA, UBAYA.
Mimi siwezi kukubali. Na unajua fika kwamba yule ni mtoto wetu na baba yake hajafariki. Pia ndugu zake tupo. Inakuwaje leo hii unasema tukuachie mtoto kalelewe na baba mwingine?
Kisirani, kaka yako simpendi na haikuwa ridhaa yangu. Nikuombe tu kitu kimoja, kama mwanamke mwenzangu, nitunzie siri hii, mume wangu asije akafahamu kama baba ya mtoto yule yupo hapa kijijini.
We, usinishirikishe ujinga wako. Mimi ninachotaka ni mtoto wetu. Tena ukitaka kuishi kwa amani, fanya hivi.
UBAYA, UBAYA. UBAYA, oh, UBAYA.
Ah, mkwe.
Mama mkwe. Shikamoo.
Mama, jambo.
Mimi si jambo.
Afadhali nilivyokuona mkwe wangu. Maana kuna jambo nimelisikia lakini sina uhakika nalo. Nashukuru nimekutana na wewe, unaweza ukanyoshea maelezo. Kuna habari nimesikia kwamba UBAYA alikuwa anaumwa. Alikuwa anaumwa uchungu. Katika harakati za kumpeleka hospitali, kabla ya kufika zahanati, uchungu umekata ghafla. Akawa mzima wa afya. Tena cha kushangaza, akatembea mwenyewe kutoka huko tena mbali mpaka nyumbani. Kiukweli hicho kitu kimenishangaza sana. Yaani sielewi inawezekanaje. Ndio maana nataka nikuulize wewe. Yaani nini kinaendelea? Yaani nini, kwa sababu gani, inakuwaje?
Sasa wewe mama, kinachokushangaza hapa kitu gani? Na nini usichokijua? Ukiona hajajifungua basi muda wake bado. Shida iko wapi?
Nisikilize mkwe. Nisichokielewa mimi ni kwamba nafahamu kabisa kwamba mwanangu UBAYA muda wake wa kujifungua umeshafika. Na inavyotakiwa akienda hospitali asirudi bila mtoto. Cha kushangaza, anawezaje kwenda hospitali akaishia njiani akapona ghafla, afu arudi nyumbani mzima wa afya? Hicho ndio kinachonishangaza mimi.
Kwa hiyo wewe unashindana na Mungu, sio? Wewe unamkufuru Mungu wewe. Unamtania Mungu eh?
We baba, hebu kwa tahadhari na ile panga lako. Panga unahitaji usoni kabisa, unataka nitoe macho.
Alafu nikwambie kitu kimoja mangu. Kama mwanao alikuwa zamani, kipindi unamhudumia, unamlea. Sasa hivi ni mke wetu sisi. Yupo kwenye mikono yetu sisi. Yupo kwenye familia yetu sisi. Kwa hiyo usipende kufuatilia fuatilia vitu vingine visivyokuhusu. Kama kwa taarifa yote utaambiwa. Sawa?
UBAYA ni mtoto wangu mimi. Hivyo nina haki ya kumuulizia kwa sababu anayekuja ni mjukuu wangu mimi. Sio, unanielewa? Unaponiambia kwamba UBAYA sio nini? UBAYA ni mtoto wangu na uchungu naye. Ni lazima nijue maendeleo yake, nijue tamati yake, nijue kila kitu kinachomuhusu.
Mama, na sasa kukwambia Kwamba mambo mengine wewe subiri tupewe taarifa. Usipende kufuatilia, sawa? Na siku nyingine ukinikuta basi niulize vitu vya muhimu na vya msingi. Lakini ukiendelea kuniuliza upuzupuzu wako nitakucharanga mapanga.
Oh, ubaya, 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 ubaya. Eh, ubaya, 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 ubaya.
Unielewe?
Ubaya, ubaya, ubaya. Oh, ubaya, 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 ubaya. Yeah. Ay, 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 ay. Ubaya, ubaya. Ubaya, oh, oh, ubaya.
Lakini mimi uwezo mkubwa kuliko wapumbavu wote. Unajua akili yangu mimi ninafanana na profesa wa maprofesa. Sasa ukiniletea ujinga ujinga tu, we Kojo, nilikuwa nakutafuta kama kisogo.
Ah, mzee Mshamba. Shikamoo, naona upo katika vitu vyako babangu.
Shikamoo kwangu ina faida gani? Sikiliza nikwambie Kojo, mimi nishakutafuta sana. Nishakutafuta sana. Mimi nataka baskeli yangu ikiwa nzima. Ile pamba yangu ile. Ule ndo usafiri wangu, ndo kula yangu, ndo kila kitu kwangu. Umekuja kuwaazima baskeli ikiwa nzima, ili mradi ukamalize matatizo ya huyo mbwa wako. Lakini leo kwa kuwa shukrani zako ndogo, umeamua kurudisha baskeli yangu ikiwa mbovu. Sasa nataka baskeli yangu ikiwa nzima. Umeelewa wewe Kojo? Sijui Kojo.
Lakini mzee wangu Mshamba, mimi umenilazimisha baskeli, sikatai. Na nimemchukua mke wangu nimempeleka zahanati. Zahanati yenyewe hatujafika. Mimi nikarudi na nilipofika tu nyumbani, cha kwanza nilichukua baskeli yako na nikaileta kwenu. Nikamkuta yule binti, nikamuuliza vipi baba yuko wapi? Akaniambia umetoka, ilipeleke ndani. Mimi nikachukua nikaiweka ndani na hakuna kingine chochote kilichoendelea mzee.
Wewe sikiliza nikuambie wewe mpuuzi. Unajua unataka kunifanya mimi sina akili, si ndio eh? Hivi nikuulize swali. Uliwahi kuona wapi mbwa akang'ata kisigino? Eh? Nakuuliza wewe mjinga mpumbavu mkubwa wewe.
UBAYA mwanangu, unaendeleaje? Nimesikia changamoto zilizokupata.
Mama, mimi naendelea vizuri kama unavyoniona. Hivyo vitu vidogo vidogo.
Siwezi kukosa wasiwasi juu yako. Wewe ni mwanangu. Alafu kuna kitu kinanishangaza. UBAYA, mimi najua kabisa wewe siku zako za kujifungua zishafika. Na uchungu umeshaumwa. Lakini cha kushangaza, unakata uchungu ghafla kabla hata hujafika sehemu ya kujifungulia hospitali. Unajua mimi jambo linanishangaza sana. Alafu kila nikilifikiria silipatii majibu. Yaani mpaka kuna kitu nimekiwaza kwamba hapo itakuwa sio bure. Kutakuwa kuna mkono wa mtu. Mimi nina wazo. Bora twende kwa mganga.
Mama, mganga tena? Ina maana mama unataka kuniharibia kabisa, umenichoka mpaka unataka kunipeleka kwa mganga?
Nikuharibie tena? Nataka nikusaidie mwanangu. Hiyo sio ya kawaida. Haiwezekani uchungu ujirudie mara mbili nzima wakati tarehe zishafika, alafu usiende kujifungua eti ukate ghafla. Hayo ni maajabu, sijawahi kuyaona. Ndio kwanza nayaona kwako mwanangu. Itakuwa labda umefungwa. Wewe hujui mambo ya Kiswahili wewe. Niulize mimi mama yako ndio naujua.
Alafu mama, wewe hujui tu maisha yanayoishi dada hapa. Sijui kwa nini anakuficha.
Ulimwengu kuna kitu kinaendelea. Kuna kitu mnanificha. Kama sasa naomba uniambie kila kitu.
Hapana mama. Sema tu mdogo wangu kachoka kukaa na mimi hapa. Na ndio maana naongea hivyo. Si useme tu kama unataka kwenda nyumbani.
Niende nyumbani afu nikuacheje hivyo na maisha hapa mnaoishi hapa kwenu?
Unajua mdogo wangu, mambo mengi sana hujayajua kwa sababu bado hujakuwa. Mimi hapa kumbuka ni mbilini kwangu, alafu mume wangu nampenda sana. Sijui umenielewa, usiwe hivyo. Mama, tuachane na hayo.
Mimi ninachotaka baskeli yangu. Sitaki matatizo kabisa. Sitaki matatizo na mtu mimi. Ninachotaka baskeli yangu iwe safi.
Mzee wangu mshamba, mimi baskeli nimerudisha na baskeli nimerudisha ikiwa mzima kabisa. Kwa hiyo mimi nadhani wewe kama
We! Mimi na akili zangu timamu, sio zombi. Sikiliza. Ili mradi tuelewane na akili zikae sawa, nipatie 50,000.
Mshamba, mimi hali yangu mwenyewe ya kuungaunga tu baba yangu. Shilingi 50,000 mimi naipatia wapi? Na hali yangu mwenyewe unaizani unaifahamu. Na mke wangu mwenyewe hali yake mbaya pale. 50,000 pale nyewe kuna vitu kibao vinahitajika zahanati. Nawezaje kukupa 50,000 mzee wangu kwa baskeli ambayo mimi sijaharibu?
Unataka kuharibu kichwa changu, si ndio? Unanifanya mie chizi. Nataka baskeli yangu. Nataka baskeli yangu wewe mjinga.
Sawa, nisikize basi kwanza mzee wangu, wewe umeelewa mzee wangu.
Kwanza We, usitake kunizingua mimi kwenye chombo changu.
Tutaongea mzee wangu. Sikiza basi kwanza mzee wangu.
Nataka 50,000.
Mimi nakuheshimu.
Nataka 50,000 katengeze baskeli yangu.
Mimi nakuheshimu ujue mzee wangu, nakuheshimu sana mzee wangu mshamba.
Wewe, wewe.
Ngoja basi kwanza tuongee basi babangu.
Hakuna maongezi zaidi ya pesa. Unajua mimi nishawahi kuwa komando, kwa hiyo nitakuharibu.
Mzee wangu nakuheshimu sana na alafu utambua wewe umeelewa.
Nataka baskeli yangu. Nataka baskeli yangu wewe mjinga.
Sawa, nisikize basi kwanza mzee wangu, wewe umeelewa mzee wangu.
Kwanza We, nataka baskeli yangu.
Tutaongea mzee wangu. Tutaongea.
Na tuongee.
Mshamba.
Wewe mjinga, kwa hiyo sikiliza nikwambie, wewe si ushantibua nywele? Kama ushantibua nywele, sasa utachagua mawili, unisuke ama uchukue kiwembe uninyoe. Mpuuzi wewe. Wewe unachezea akili zangu, si ndio? Na hivi viatu vyako nachukua nampelekea mwanangu. Sasa na hii picha haijaisha, haiishi mpaka ishe. Kila ninapokukuta mbwa wewe, nitachukua mpaka nguo yako ya ndani na hivi viatu vyako na kwenda kumpelekea mwanangu. We mjinga, wanchezea mie we.
Mwile.
Oh, Mwile.
Habari za leo?
Mzuri, sijui nyie kwenu huko.
Salama tu, shikamoo.
Mara.
Za huko nyumbani?
Hawa jambo.
Vipi mtoto wetu anaendeleaje?
Mtoto gani?
UBAYA.
UBAYA. Mtoto wenu. Yule mtoto wenu au mtoto wangu? Yule mtoto wangu. Nashangaa nyie mnasema mtoto wenu. Nyie mtoto wenu sikojo?
Haya sawa. Anaendeleaje UBAYA?
Hivi kila muda mnamuulizia mtoto huyo ana hali gani? Mtoto huyo mnamtakia mema au mnamtakia mabaya?
Sasa Mwile, kuna mzazi anamtakia UBAYA mwanae?
Kila saa mnamuuliza anamtakia ana vipi? Jicho limetoka? Jicho yule, kwa taarifa yenu, sio mtoto wenu. Yule mtoto wangu. Tena sitaki kuniulizia mwanangu kama hivyo. Kwanza nyinyi mimi na wasiwasi, nyinyi ndio mnamfungia yule mtoto asizae.
Oh. Ah, ah, ah. Nimeamini tenda wema uende zako, usingoje malipo, maana binadamu hawana jema. Oh, oh. Unaweza fanya mema wao wakakulipa UBAYA, yani wema wako waweza kukuweka pabaya. Hii dunia nimeamini ni shule ya kujifunza mengi. Hii dunia inawatesa wengi. Kwenye hii dunia kuna mengi mafunzo, mafunzo mama. Hii dunia oh, oh. Unaweza mpenda mtu ukafanya mengi na sio kwa UBAYA, akakulipa mabaya, usaliti, akakuacha pabaya. Sasa ufanye kipi? Kwako kizuri la kwao kibaya. UBAYA,